Kulikuwa na taarifa siku ya jana mishale kama ya saa 8 za usiku, ambapo haka mmoja maarufu anayejulikana kama Robin Skas ambaye aliweza kufanya tukio la kuweza kuhaka akaunti ya bidada Zuhura binti Zuchu, lakini kama kawaida Kim Kiando ambaye pia amekuwa role manager wa kuweza kuangalia akaunti za wasanii wote wa WCB aliweza kufanya unyama wa kuweza kurudisha, lakini unaambiwa mishale mpaka ya saa 8 za usiku ambapo ilikuwa inaelekea kama saa 8 na nusu, mambo yalikuwa ndivyo sivyo kwa bidada Zuhura Zuchu ambaye of course akaunti yake ilihakiwa na huyo Robin Skaza ambaye pia amekuwa ni haka maarufu, haka mjanja, na imekuwa ni jambo la kawaida kwa sababu kwa haya masuala kwa wasanii imekuwa ikiwatokea sana. Hata Diamond Platnumz alishawahi kuhakiwa akaunti yake ya YouTube, na hivi kati pia akaunti pia ya Clamvevo comedian ambaye amekuwa akifanya vizuri pia naye iliweza kuchezewa. Imekuwa ni jambo la kawaida sana, licha ya kwamba wasanii wameendelea kuambiwa kuhusiana pia na upande wa security system ya akaunti zao kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanazilinda kwa umakini, kwa sababu isingekuwa na mtu kama makini kama Kim Kiando ndani ya WCB, basi wasanii wengi sana wa WCB wangekuwa wanalizwa kila siku, lakini kuwa na mtu makini IT bora, IT mwenye uwezo wake ambaye amekuwa akiziangalia akaunti za WCB, Kim Kiando ambaye amekuwa katika ubora wa hali ya juu sana, ameweza kulifanikisha swala kama hilo. Lakini taarifa ambayo pia ndani ya usiku manane ambayo kufanyika siku ya jana, mambo hayakuwa vizuri kwa bidada Zuhura binti Zuchu ambaye akaunti yake ya Instagram iliweza kuhakiwa, na ulikuwa ukienda kuangalia unaona no post ambayo yani mshikaji aliweza kuweka kivuli shadow katika akaunti ya Instagram ya bidada Zuchu. So cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media. The best thing to do is to subscribe, like and comment.